Jamani, ndugu zangu, tumeona taarifa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusiana na taharuki inayotokana na baadhi ya wananchi kuamini kwamba mtu anaweza akakushika bega akakusababishia kwa namna moja au nyingine kupoteza viungo vyako. Taarifa hii ni potofu. Tayari kamanda wetu wa jeshi la polisi ameshatoa taarifa rasmi. Nitoe rai na niwaombe wananchi kuepuka kusababisha taharuki katika maeneo yetu. Wilaya ya Ubungo hatuna mwananchi yoyote ambaye mpaka sasa kitabibu, kimantiki au hata kiimani ameonekana amepoteza kiungo chake chochote kwa kushikwa bega. Kwa hiyo yoyote ambaye ataendelea kusambaza taarifa potofu, yoyote ambaye atajaribu kutengeneza maudhui mtandaoni, nimewaona baadhi ya wasanii na watengeneza maudhui wakijaribu kuonyesha kwamba ukijifunga na rubber band, ukifunga sijui na pini, kwamba unakuwa salama. Huo ni upotoshaji. Na sisi katika wilaya ya Ubungo tukikukamata unasambaza hizo taarifa, unawajengea watu kuamini kwamba unaweza ukajikinga au kuna kitu kama hicho, jeshi la polisi sio mtu akamate, kwa sababu unaendelea kuongeza taharuki, unahatarisha maisha ya watu wengine. Anaweza akatoka mtu tu kwa nia njema, anamgusa mwenzake kumwambia labda bwana geuka, umesimama sehemu ambayo sio sahihi, inaanza kelele pale, anapigwa, anaumizwa, mpaka wengine wanasababishiwa vifo kwa hizi imani potofu. Kwa hiyo nitoe onyo kwa watu wote wanaosambaza taarifa hizi kuacha mara moja. Na jeshi la polisi, endapo tukimwona mtu kwenye mitandao huko, hata kama unafanya utani, kuna vitu ambavyo sio vya utani. Wewe unachukulia utani, mwingine anachukulia ni kweli, anaanza kumshambulia mwenzake, anamsababishia kifo kwa jambo ambalo wewe umelianzisha. Na hii ni janja janja. Kuna watu watajitokeza, utaanza kusikia kwamba wanaombea au wanatibu huu upuuzi ambao unaendelea. Sasa ole wako utengeneze mazingira hayo ndani ya wilaya ya Ubungo. Hatutakuvumilia kabisa. Jeshi la polisi wakamate watu hao, kwa sababu tunataka kila mtu afanye kazi yake, aishi kwa amani. Hivi vitu ni science, hivi vitu ni imani zetu wenyewe, lakini vitu vingine vya kipuuzipuuzi tusiruhusu vitokee katika jamii yetu. Kwa waandishi wa habari nawaomba sana, na hata mtu akikuletea content, sijui mimi nimefunga pini, nimevaa rubber band, mwambie acha huo upuuzi, tubaki na mambo ya msingi ya kujadili na kuyaangalia, haya mengine tuachane nayo.